Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Abraham Mwakibete.
Una shida ngapi?
Moja. Nilipigiwa simu ilikuwa tarehe 15, nikaambiwa mamangu amesafirishwa kutoka Mbeya kuletwa hospitali ya Benjamin Mkapa, anaumwa. Kwa hiyo Alhamisi nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikaondoka.
Ndio.
Nilipofika kule nikakuta kweli mama mali yake tunamuogesha, alafu amekuwa amebadilika hadi rangi, amekuwa kama wa kijivu.
Kwamba sasa hali ni mbaya. Tatizo ni nini lilikuwa?
Ini lilikuwa limeharibika, figo zimefeli, ana blood pressure, moyo umetanuka.
Kwa hiyo walipompima wakakuta ini limeharibika.
Ndio.
Manake limeoza. Alafu figo zimefeli.
Zimefeli.
Alafu moyo umetanuka.
Umetanuka.
Moyo mpana. Kwa hiyo ikapelekea kwamba hajiwezi kwa lolote.
Ikawa hajiwezi hadi sura yake imebadilika kama sio yeye.
Baada sasa ya kumpelekea vifaa vya kiroho.
Baada ya kumpelekea vifaa vya kiroho nikamwambia dadangu, kama mama tukipima asipopona basi mimi sisali kwa kuwa ni Musa. Nikaanza kulivyokucha, nikawa namuogesha mama, namchanganyia yale maji, nachukua yale mafuta yote niliyoenda vifaa vya kiroho na changanya mkononi.
Ndio.
Mamangu huwa hanywi, halitumii kabisa kabisa mafuta.
Sawa, baada sasa ya kutumia vifaa vya kiroho
Lakini ya kiroho alikubali kuyatumia. Nilipoanza kumnywesha, kwa sababu ilitakiwa wamweke mirija ya kusafisha figo, walipompeleka kwenye vipimo
kwamba baada sasa ya kutumia vifaa vya kiroho
ili wamweke hiyo mipira, mama akaonekana hana ugonjwa hata mmoja.
Wewe amepona.
Hana ugonjwa hata mmoja.
Maini yamekaa vizuri.
Kila kitu.
Na figo zimepona.
Na anatembea Na anajiogesha.
Na yuko mzima. Nyanyuka kwenye kiti chako, tukuze Yesu kwa makofi mazito. Ongeza tena vigelegele vyako vikubwa, sema tena amina nyingine nzito. Yaani alikutwa maini yameoza.
Yaani hata mimi mwenyewe nilivyofika nilimkuta sio yule ninayemfahamu.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho anaenda kumcheki.
Yaani amepona, yaani amepona mpaka naondoka, nimemwacha kwa dada yangu, anasisitiza vifaa vya kiroho nitumie kabla sijaondoka kurudi Mbeya.
Yaani na yuko ameshatoka na hospitali.
Ameshatoka, yuko kwa dada yangu, ndio.
Kapona kabisa.
Kapona.
Ungekuwa na nyanyua mikono yako juu kapiga makofi. Hebu ongeza tena vigelegele vya kutosha. Sema tena amina kubwa. Kwa mama ni mzima kabisa.
Mama ni mzima.
Hakuna cha figo tena.
Hakuna.
Hakuna cha maini kuoza tena.
Hakuna.
Wala moyo mpana.
Yaani hakuna.
Wala pressure.
Yaani hakuna. Yaani hakuna. Huyu ndio Yesu wa Ngomeni. Hakuna.
Yesu wa Ngomeni akiamua kusafisha na safisha kila kitu. Nyanyua tena mikono yako juu. Piga tena makofi mengine makubwa.